Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tunavyojua kwamba siku ya jana aliingia nchini Tanzania mwanadada Zari almaarufu kama Zari the Boss Lady baada ya kupata dili nono na kampuni ya Soft Care Diapers. Na baada ya mambo yote kutokea siku ya jana na kusaini dili hilo, Zari katika page yake Instagram aliposti picha fulani hivi. Hiyo picha alikuwa amembeba mtoto na pembeni yake ilikuwa hiyo product yenyewe, na kuandika pale chini kwamba proud to announce I am an official brand ambassador of Soft Care Diapers. Diapers which understands your baby's needs, very absorbent, easy to press, elastic and so many things. Na baada ya issue nzima kutokea na mchakato huo basi kumalizika, mambo kadhaa yakaibuka kwamba Zari eti alionekana madale, yani alilala kwa Diamond Platnumz. Ila ukweli na uhalisia hatujui sisi, anaujua yeye peke yake. Tukiachia mbali swala hilo, mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz ambaye pia ni photographer wake mkubwa sana anayejulikana kwa jina la Kifesi alionekana kuumia sana baada ya kuona the way Zari anapopambana na maisha. Katika page ya Instagram ya mwanadada Zari, baada ya kutupia ile posti na kuandika ule ujumbe pale chini, kwenye comment pale chini Kifesi alimjibu na kusema kwamba woman and a half, brazangu Chibu, hivi kweli ndio umekubali huyu mwanamke wa baraka uliopewa na Mungu akakupa na kafamilia kazuri aende? Du, haya bana, akili ni nywele, kila mtu na nywele zake. As your good friend since day one who will never celebrate your downfall, nisopenda kuona unapotea in any way. Mi nitaendelea tu kukukumbusha na kukuombea pia, akili zirejee, usijekumbuka shuka pamekucha. Huo ni ujumbe ambao Kifesi alimwandikia Diamond Platnumz na kukutana na comment kibao nyingi sana ambazo zilikuwa zina kama kumkosoa fulani hivi mzee mzima Kifesi. Nini basi maoni yako kuhusiana na haya yote? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha share, like na subscribe kwenye channel yetu ya News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.